County nebo Uasin Gishu ole kakobor kaimetabgei kandoikab dinit nebo Islam kobun county nebo Uasin Gishu kondochi Sheikh Abubakar Bini kotinygei ak yautik chekokibaorionji konekit en mwoe kole miten alake en kabotik cheiboru kang'ung'unyet en mwoe kole miten katoldoleiwek chebo lembech cheletoigei anan chekokimuch konyorchigei en siret. Kamwa kandoichoton kole nyolu en serikalitab emoni kobun ministry nebo kabatisiet koipchi kakwautik chebo ng'atutik ichek isuldoen mung'aranoton amun mokyingei biikab emoni konyorunen kelchin kabatisiet.
Mambo ambayo kwamba ni ya kuhuzunisha katika nchi yetu ni hili suala linalozungumziwa katika mbolea fake. Ni jambo ya kutushangaza ya kwa kuwa kumekuwa na sehemu ambazo inachimbwa mawe, mchanga, inachanganyishwa na mbolea, inauziwa wakulima na wakulima wanapata hasara kubwa. Hili henda ikaua mambo ya kilimo, na la kubwa zaidi ikasababisha njaa kubwa katika nchi yetu. La kutushangaza imekuwa ufeki huu umekuwa ni wa kila kitu, mpaka maziwa. Tunaambiwa kuna maziwa yanatengenezwa mtaani. Haya maziwa ambao wakulima wanabeba, mtu anakuja ananunua lita 1, anaweka mayai, anakoroga na sukari, inakuwa ni lita 20. Hii ni afya yetu tunaichezea.
Wakulima wanalia sana kusema hii tunapata mbolea ambaye sio ya haki, mawe tumechanganya changarawe nini. Waangalie hayo na ile taasisi ya kuangalia vitu ya bora ya vitu waangalie kama ni ya kweli. Pande ya maziwa, kama maziwa ambayo yametengenezwa na wafanyabiashara kwa mitaani, kuuza kwa mitaani huko na kutembeza watu wa Dairy Board waangalie maziwa haya, ama watembee na kipimo, wapime. Hata kama uzuie auze tu, lakini jaribu njia ya kupima kama maziwa haya ni maziwa ama ametengenezwa kwa lab zetu ya kienyeji hii, tunachanganya mpaka inakuwa maziwa, waangalie.
Keistoegei logoiwek choton kekusini.